Yes, leo ni siku nyingine tena ambayo ni tofauti sana. Of course tupo na Jay Dollar mbele ya skrini ya kamera za TV ambazo unaziona kwa hapa. Tunazungumzia mziki, tunazungumzia harakati, lakini pia tunazungumzia trend ambayo iliyopo mpaka sasa kwenye kutaka kuwafahamisha baadhi ya mashabiki ambao kidogo wangetamani kumsikiliza kwa siku ya leo. Habari yako ndugu?
Fresh.
Usalama hupo?
Salama umejaa kabisa.
Yes, nafikiri ndo mara ya kwanza kabisa unakaa mbele ya skrini ya kamera ya TV tofauti tofauti, lakini pia kwenye kuzungumzia shughuli ambayo inakuwa na kuhusu au inakulenga kuhusiana na kazi zako ambazo unakuwa unazifanya. Cha kwanza ningependa uzungumze chochote kwa watu ambao wanakutazama, maana hapa kila TV nafikiri itakuwa na subscribers wake ambao ni tofauti tofauti pia.
Na appreciate sana mchango wa kila mtu ambaye amejitolea kunisupport. Asanteni sana kwanza kwa hilo.
Aha. Lakini pia umeachia ngoma yako ya Piskali, maana sasa hivi ndo gumzo, ndo trends ambayo pia tunatakiwa tuende nayo faster faster kwenye kuizungumzia. Wimbo umewachia, lakini pia umezungumza kwenye TV tofauti tofauti, watu wamekusikiliza, wamekuelewa, ukazungumzia kuhusiana na ujio wako wa hapa, lakini pia ukazungumzia kuhusiana na vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kwa hapa. Tuzungumzie huo wimbo umeuachia rasmi, ambayo ilikuwa ni audio, lakini pia imeshushwa ghafla tu. Niseme hivyo, cha kuzungumza kama msanii husika labda ni kipi, kwa maelezo zaidi pia?
Yeah, ni kweli wimbo watu kama walivyoona ulishushwa na hiyo changamoto ni kweli kabisa ilijitokeza. Ila nafikiri yalikuwa ni mambo ya kuzungumzika na nilikutana na msanii mwenzangu Yeye Mardin na tumeyatengeneza, tumeongea, mambo yako fresh, hakuna ubaya, hakuna matata. Yeah.
Kwa maana kwamba ulikutana naye kwa kusema kwamba unaweza ukawa umemtafuta mara baada ya kuona kazi imeshushwa, au labda amekutafuta yeye ili mkutane?
No, nilimtafuta mimi kwa kuona kwamba hapa vipi imekaaje hii hadi kazi imeshushwa. So ikabidi nimtafute ili tujadili moja mbili tatu. Na sisi kama wanaume tuyatengeneze bana.
Naamini watu wanaweza wakawa na kusikiliza, lakini wakataka labda kufahamu kiundani zaidi. Mlipokutana vile labda mlikuwa mnaongelea kuhusiana na kitu gani haswa? Alikwambia labda sababu ambayo inaweza kawa imepelekea ngoma kushushwa ilikuwa ni ipi haswa?
Sababu ya tulizizungumzia. Kifupi ni kwamba watu wajue kwamba tumeongea na tumeyamaliza. Kwa hiyo sidhani kama kuna ule umuhimu wa kusema kwamba sababu ni hii na hii, ila ni kwamba mambo yalienda vizuri, jamaa ameniambia na tumeongea na tukamaliza.
Kuna mapendekezo yote ya labda ambayo anaweza akawa ameyatoa kuhusiana na kazi zenyewe au kazi yenyewe ambayo labda tunaizungumzia kwa hapa, labda kipi ambacho mnatakiwa kukifanya ili kesho na kesho kutwa labda watu waje kuwaona kwa staili nyingine au sura nyingine?
Pendekezo hamna. Hakuna pendekezo.
Aha. Lakini pia ni kitu gani ambacho labda pengine unaweza ukawa umejifunza kutokana na changamoto ya kazi yenyewe kushusha?
Nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu maisha ndio yalivyo hivi. Kuna muda unapitia mambo mazuri, kuna muda mabaya. Kwa hiyo yote ndo maisha hiyo. So kwangu mimi sioni kama ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu kwenye kuishi usitegemee kwamba utapitia raha tu siku zote, no? Ndio maana watu wengi huwa wanafeli sana kwenye maisha, kwamba unapitia changamoto kiasi kwamba unajinyonga sijui nini, no. Shida zipo na tumeumbiwa sisi wanadamu. Na viumbe vingine pia vinapitia shida hizo hizo. Kwa hiyo unapopitia shida zisikupelekee hadi ukachukua maamuzi ya ajabu, no, vuta subira. Sio kwamba Mungu amekuacha. Mungu yupo na wewe, ila kuna vitu unapitia ili ujifunze. Ujifunze kwenye maisha, kipi unatakiwa ufanye baada ya hiki, nani unatakiwa uishi naye, nani usiishi naye. Ni hivyo.
Sawa, mara ngoma baada ya kushushwa tu, kuna namna fulani hivi ni kama ulionekana haupo sana mtandaoni, kwa maana kwamba hufanye interview, uposti tena sana. Natamani angalau tuwajuze watu labda kipi ambacho kinaweza kikawa kilikuwa kama sababu ambayo ipo nyuma ya pazia.
Nafikiri kuna mengi sana yamenitokea ambayo watu watajua tu taratibu. Nafikiri bado wapo na mimi na waendelee kwanza kufuatilia mitandao yangu ya kijamii kiasi kwamba watajua mengi kupitia mitandao yangu ya kijamii. Na kuhusiana na kupotea kwangu kwenye mitandao ya kijamii, kwa sasa sina simu. Simu imepitia kwenye changamoto fulani fulani ambazo watu watazijua baadaye.
Aha. Sasa hivi wimbo ndio umerudishwa. Ni furaha gani labda ambayo ulionayo kwa sasa ambayo unaweza ukaielezea kwa watu ambao labda wanatutazama?
Yaani sijui furaha hii nielezee namna gani ili watu waielewe. Kikweli nimefurahi sana sana na appreciate sana kwa watu wote ambao walikuwa na mimi kwenye muda huo wa shida na wataendelea kuwa na mimi kwenye wakati ambao nitakuwa kwenye nyakati nzuri. Kwa hiyo na appreciate sana. Na appreciate sana vile vile. Tumeshamaliza wale ambao na dugudugu zao, hasira, najua kuna watu wamepanic. Vile ambavyo tumetengeneza na yeye Mardin, vile vile na nyinyi toeni hizo hasira bana. Hazijengi. Hasira hazijengi.
Sawa, pia tuizungumzie na hii pia. Kuna baadhi ya watu ambao wamesha kuona kwenye muonekano tofauti ule wa kuweka rasta. Sasa hivi wanakuja kuona kwamba umeshatoa. Kwako wewe, kwa yule mshabiki ambao unaweza ukamueleza kuhusiana na hili pia. Umetoa baada ya kuona kwamba mmemaliza matatizo ya kutengeneza wewe na Jay Mardin, au umetoa kwa sababu ya kuona kwamba bwana sasa hivi yamaliza yale migogoro ambayo imesababisha wimbo ufutwe?
Kuhusiana na muonekano wangu kama nilivyotanguliza hapo awali kwamba nina mengi ambayo nimepitia.
Okay.
Kwa hiyo watu watajua taratibu. Ambayo alipelekea hadi sasa hivi unamuona Jay Dollar amekuwa mpya, mtu mwingine nini, so watayajua tu taratibu.
Sawa, kwenye process ambayo ilikuwepo kipindi kile unaachia kazi, kazi imetoka, imepokelewa vizuri na baadhi ya watu sehemu tofauti tofauti, ukizingatia Malawi, Marekani, lakini pia hapa hapa kabisa ambapo ni camp imepokelewa vizuri. Kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa ni kwamba ni kuhusiana na video. Video sasa hivi tunakwenda kuipiga hapa au plan labda ipo vipi kwenye kufanya video yenyewe na inatoka lini, labda kwa kuambia watu kama utaratibu.
Video mpango bado uko pale pale. Sema kitu ambacho kilikuwa kimesimamisha mambo ya video ni hii changamoto. Maana ingewezekana nipambanie mambo ya video na wimbo wetu bado haupo. Ingekuwa sio, ningekuwa nafanya vitu bure. Kwa hiyo ilitakiwa kwanza nikutane na jamaa, tuongee kama wanaume, tuyamalize. Ya, tukishamaliza ndo masuala ya video sasa ndo yafuate. Kwa hiyo watu wategemee video itatoka tu. Yeah.
Kuna ile ambalo labda watu wangefahamu sababu kubwa, kwa sababu mtu akiamua kufanya kitu hujua ana sababu kubwa ambayo yeye alitega pale kwa kusema kwamba huyu bwana amechukua kitu changu ndio maana nimefanyia hivi. Kwa wewe Jay Dollar, unawezaje kumwambia mshabiki ambaye labda angetaka kufahamu kale ka kitu ambacho kamesababisha mpaka jamaa amefikia hatua hiyo ya kufuta wimbo kabisa?
Ya, nafikiri unaponiuliza hivyo cha kujibu ni kwamba hizi ni TV, ni media hizi.
Okay.
Na zinaponiuliza mimi, ina maana upande wa pili pia upo. Kwa kuna maswali ambayo nafikiri upande wa pili watu watajua zaidi. Maybe mimi naweza nikayazungumzia, nikaya explain kwa yani nika explain kama ninavyoelewa. Ila yeye jamaa akawa na mengine ambayo yatakazia. Kwa nafikiri watu waendelee tu kufuatilia hizi TV zote ambazo ziko hapa. Watapata vingi sana na watajua kwa nini ilikuwa hivyo. Yeah.
Sasa hivi umekuja kufanya kazi ambayo ni ya kwako kwenye kujiendeleza, lakini pia kulikuwa na namna fulani hivi ambayo uliwahi kuzungumza kwamba unakuja kushirikiana na baadhi ya wasanii. Kwenye kushirikiana sasa ni kama hatujaona collab yoyote ambayo umeshaifanya na msanii yoyote kwa hapa ambayo labda ipo official, tofauti labda na zile clip clip ambazo unakuwa unazipiga na baadhi ya watu ambao kidogo ni maarufu kwa hapa. Je, mpango wa collab bado hupo au labda kidogo kulingana na changamoto ambazo umekutana nazo kidogo ni kama zimesitishwa rasmi sasa?
Hamna collab zipo. Kama nilivyoambia watu kwamba Jay Dollar amekuja Checheni kuchapa kazi pamoja na kushirikiana na wasanii wenzangu wa hapa kambini. So nafikiri hii changamoto haiwezi kavuruga mipango ya kusema kwamba ndo yani niache yale makolabo tena, sijui nisishirikiane na watu. Sijagombana na watu mimi. Niko vizuri na wote. Kwa hiyo kazi zitaendelea tu, zitafanyika. Kama ni kolabo tutachapa.
Kuna mtu yoyote labda anaweza akawa na swali la kuongeza nyongeza?
Kuna swali kuhusiana na hii changamoto. Tunaizungumzia changamoto kwa sababu imeleta gumzo kubwa sana na walio wengi sana walikuwa wanatizama kwa jicho la tatu kupitia kile ambacho unachokifanya. So kuna moja ya challenge ambazo zinaonekana unafanya na wasanii na unasema kwamba baadhi ya wasanii pia tumeanza kuona, umesema kupitia video yako ambayo uliwahi kuposti kuhusiana na hii tatizo, umesema kwamba haujaja hapa kwa sababu ya kubishana na watu au tuseme ugomvi. Kwako wewe, ushauri gani ambao unaweza ukawaambia wasanii ambao kidogo wanafanya haya mambo ya kusema kwamba kushusha nyimbo au kushusha kazi za wenzao kupitia mitandao ya kijamii?
Cha kuzungumza ni kwamba kuambia wasanii wenzangu, kuna neno ambalo huwa watu wanatumia la kusema kwamba umoja ni nguvu.
Okay.
Na aliyeleta neno hilo hakukosea. Alijua kwa nini amesema hivyo. Yaani itakuwa alipitia changamoto fulani ambazo alikuwa akijishikilia mwenyewe kama mwenyewe. Ila alipopata umoja akaungana na wengine, Akaona kumbe vitu viko rahisi, viko simple ukiwa na watu wengine. Kwa hiyo neno umoja ni nguvu linatakiwa litumike kwa watu wote. Kwa ma TV, kwa wasanii, kwa yeyote ambaye anachapa kazi. Usifikiri kwamba utafika mbali ukiwa mwenyewe. Huwezi kumzungumzia Messi ikiwa alikuwa mwenyewe tu uwanjani. Ila kuna wale wachezaji wengine anapewa pass, anapewa assist, Messi kajaza, kafunga goli. So nikitaka kumaanisha kwamba unaweza ukawa mkubwa, ndio mkubwa, lakini huwezi kuwa mkubwa kama kuna wale wadogo. Kwa hiyo kama kuna wale wadogo, mkishikana mkono, collab inafanyika, kazi inaenda hivi, vijembe vijembe havijengi bwana. Hatufiki mbali kwa vijembe, sijui kwa ugomvi, hamna. Kwa hiyo tushikamane, tuchape kazi. Najua upinzani haukosi. Upinzani ni kitu ambacho kwenye kazi lazima upinzani uwepo. Na huwezi kumjua Mungu hujamjua shetani.
Okay.
Wakiwa wanakuhubiria ili umjue Mungu vizuri, watakwambia mabaya shetani, shetani hivi, shetani vile. Kwa hiyo umoja ni nguvu.
Sawa.
Aha.
Baada ya hichi ambacho kimekutokea, wewe ndani yako umejifunza kipi baada ya kuona kwamba wasanii wa hapa bwana ndio tunafanyiana hivi, lakini kuna hiki, kwa sababu kuna mtu ambaye huwaga anajifunza baada ya kutokana na yale matatizo ambayo anayapata. Kwako wewe ulijifunza kipi ndani kuhusiana na industry hapa nyumbani na pia na changamoto zile za usanii?
Nilijifunza vitu vingi sana.
Okay.
Nilijifunza vitu vingi sana ambavyo mwenyewe natakiwa nivizingatie.
Okay.
Kitu kama nisiwe mrahisi mrahisi sana. Maana mi ni mtu ambaye uhalisia wangu ni mtu peace. Ni mtu ambaye mtu yeyote nacheka naye fresh fresh, tunaongea vizuri. Sasa natakiwa nijiwekee mipaka mimi kama msanii. Of course mipaka haimaanishi kwamba ndo sitokuwa karibu na wasanii wengine. Ila kuna ile mikakati ambayo natakiwa nijiwekee kwamba hapa ikiwa hivi natakiwa iwe hivi na ikiwa hivi iwe hivi. Kwa hiyo vile vile ambacho nilijifunza ni kwamba dunia ina vitu vingi.
Okay.
Na huwezi kumjua anayekuwazia mabaya, na huwezi kumjua ambaye anakupenda.
Okay.
Kuna ambaye atakupenda akuoneshi, kuna ambaye anaonesha kukupenda kumbe hakupendi.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo, kuwa makini kwenye